Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumidin wa ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na masahaba, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, inafahamika kwamba vile umma huu hatuwezi tukafaulu hata kidogo. Hatuwezi tukafaulu katika ibada zetu, katika mambo tunayoyafanya, wa illa ni kufuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa masahaba. Ikiwa tutatanguliza akili zetu mbele kabla ya akili za masahaba, hakuna penye tunakwenda, tutaharibikiwa, tutaharibikiwa kabisa. Hii Qur'an hata uifungue uisome, kutaka wewe uielewe tafsiri yake ipasavyo, lazima utapitia tafsiri kama jinsi walivyofasiri masahaba. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kuzifaulu, ukitaka kuzielewa, lazima utapitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa masahaba ni watu muhimu, masahaba ni watu bora sana, ni lazima fahamu yao tuitangulize kabla ya fahamu zetu sisi. Tusiweke akili zetu sisi kabla yao, hapana, hapo tumefeli. Na ndio maana zipo sehemu nyingi sana ambazo ukichunguza ipasavyo, dalili nyingi sana tunahimizwa sisi kuwafuata masahaba, kufuata mwenendo wao, kufuata njia zao. Tunahimizwa sehemu nyingi sana kwa dalili nyingi sana, nyingi sana, bali ni lazima, ni wajibu kabisa sisi kuwafuata masahaba, na ukiwakhalifu ukaenda kinyume nao, bila shaka itakuwa sababu ya wewe kutokufaulu, kutokuelekea, kutokufanikisha katika masala ambayo unakuwa umo ndani. Allah subhanahu wa ta'ala, aya maarufu kila mtu anaifahamu, wengi wanaifahamu, alipotwambia waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Hii ni aya ambayo tunaanzana nayo katika kikao chetu, kwa sababu mada yetu ambayo tunaikumbushana hapa ni suala ambalo limeandikwa, kwa nini tunawafuata masahaba? Kwa nini tunawafuata masahaba? Jibu liko wazi. Jibu liko wazi. Tunawafuata masahaba kwa sababu wao ndio walioikaa katika madrasatur rasul. Wao ndio walioikaa katika masomo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakasoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wanaufahamu zaidi kuliko sisi. Wao wanaielewa hii dini kuliko mimi na wewe. Wao wamejitoa nafsi zao, wametoa mali zao kutaka dini hii ipanuke, kutaka dini hii iendelee. Wameishi Warabuni, lakini walipambana mpaka jinsi dini ya Uislamu ilivyosambaa kunako pembe zote nne za dunia. Kwa hiyo tunawafuata masahaba kwa sababu wao ni wanafunzi bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wao ndio ambao wamefanya sababu ya dini ya Uislamu kwenda inasambaa sehemu zilizokuwa tofauti. Ndio maana lazima tuwafate masahaba.
Ndio maana tunawafuata masahaba katika nyanja zote. Ikiwa kama hawa ndio wamesoma kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na hawa ndio wamekwenda kujitolea wao kutaka Uislamu usambae, Uislamu uenee mahala pote pote, mahala tofauti, bila shaka itakuwa ni lazima kwetu sisi kuwafuata hawa watu. Ni lazima kwetu sisi kuwafuata hawa watu katika mafunzo ambayo waliotufundisha kwayo. Allah alipotwambia wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, ay wa man yukhalifu ar-rasul, yule ambaye atakayemukhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu wanamukhalifu mtume, zimewajia ubainifu wa wazi wazi, zimekuja dalili nyingi, mtume anaamrisha tufanye hivi, sisi tunakwenda kinyume na mafunzo yake. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayemukhalifu mtume min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu. Uongofu wote uko wazi, kila kitu mtume alikiacha wazi, alibainisha kila kitu, ibada zote alitubainishia, akatuelekeza, akawafunza masahaba zake, masahaba wakatufunza. Ila maadhalika anakuja mtu bado anakhalifu, bado anakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayatabi'u ghaira sabili almu'minin, na akachukua njia isiyokuwa ya masahaba. Wewe nafsi yako ikaamua, leo mimi na create dini mpya, leo mimi na create ibada mpya mpya, ukaleta vya kwako ambavyo havijulikani ndani ya hii sheria yetu ya Uislamu. Umeshamkhalifu mtume, umefanya kitu ambacho masahaba hawakufanya. Mfano, tuko na kitu ambacho maarufu kinazagaa sana ulimwengu wote mzima, kinajulikana, hakuna ambaye asiyekijua. Maulidi. Hakuna asiyejua maulidi. Kuna mwenye ajua maulidi wa Islam? Hatujui maulidi. Maulidi inajulikana. Maulidi ni Kiarabu. Kwenye lugha nyingine tunasema anniversaire. Maulidi Rasul, anniversaire ya prophet. Happy birthday. Mtume anafanywa happy birthday. Hii aya tuliyoanza nayo ni regle iliyokuwa kubwa ambayo mtu unaweza ukatembelea kwayo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, ambaye atakayemukhalifu mtume baada ya kubainikiwa uongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ibada yote, lakini hajawahi kutufundisha maulidi, hajawahi kufanya maulidi maisha yake mazima. Hakuwahi kufanya maulidi mtume, bali maulidi ilianza mwishoni mwishoni mwa karne ya nne. Mwishoni mwishoni mwa karne ya nne. Na hii maulidi ilianzishwa na ufalme au utawala ambao ulikuwa ni utawala wa Kishia, Shia ambayo inaitwa Al-Fatimiyya. Katika kundi la Kishia kuna kundi linaitwa Al-Fatimiyya, yani wale ambao wanamtukuza Fatima binti Rasul. Katika hili kundi la Kishia, huyu utawala alikuwepo mfalme ambaye alikuwa anaitwa Mudhaffar, Malikul Mudhaffar. Huyu ndiye ambaye alianzisha kitu ambacho kinaitwa Maulidur Rasul. Alipoanzisha hii maulidi, masufi wakachukua. Asili ya masufi wanaigagaigaga tu, wao wanachukuaga chukuaga tu, wanachukuaga chukuaga tu. Kwa hiyo masufi na wenyewe wakachukua kwa mashia. Leo imeendelea, ishakuwa dini. Bali leo inaonekana sasa ambaye afanyi maulidi inaonekana kwamba vile ni adui wa mtume. We kama ufanyi maulidi au mpendi mtume. Na ndio neno wanasemaga, wale wenye wafanyi maulidi hawampendi mtume. Mtume mwenyewe hakufanya maulidi. Suala linakuja, je, alikuwa anajipenda amekuwa hajipendi? Jibu tutasema alikuwa anajipenda. Lakini kwa mujibu wa wale wenye wanasema asiyefanya maulidi hampendi mtume, manake mtume alikuwa hajipendi. Si ndio hivyo?
Endelea kusema wayattabi'u ghaira sabili almu'minin, na wakafata njia isiyokuwa ya waamini, njia isiyokuwa ya masahaba. Hakuna sahaba hata mmoja ambaye alifanyaga maulidi. Hakuna sahaba hata mmoja ambaye alifanyaga maulidi. Ikiwa kwamba wanatuambia sisi wenye hatufanyi maulidi hatumpendi mtume, jibu manake linakuja masahaba hawampendi mtume, si ndio manake? Hivi kweli kuna Muislamu ambaye akili zake ziko salama anaweza akasubutu kusema kwamba masahaba wampendi mtume? Mtu ametoa mali zake, mtu ametoa nafsi yake, amepambana, watu wameweka vifua mbele ili mtume asalimike, mpaka Allah akawasifu ndani ya Qur'ani kwamba wao wamemnusuru mtume. Kisha mtu anaweza kweli akasubutu kusema kwamba masahaba wampendi mtume? Unafikiri watu kwamba vile ni tatizo pia la upungufu wa elimu, na hili ni tatizo. Watu tunaishi kwa kufata kumbo, tunakwenda kwenda tu, hatutaki kufata madarasa ya haki ili tuijue haki iko wapi. Kwa hiyo atakaposema kwamba vile wasiofanya maulidi hawampendi mtume, maana yake wanakuwa wametuhumu kwamba na maswahaba wampendi mtume, na hili ni tatizo lingine. Sawa. Kwa hiyo ushafanya maulidi yako au acha maulidi, khitma. Khitma pia tunaifahamu. Mtu akifa baada ya siku tatu tunakusanyika pale, tunasoma Qur'ani. Tukimaliza kusoma Qur'ani tunakula wali wetu. Tukimaliza kula wali tunataja yale majina ya waliofariki wote, kisha tunaondoka. Mtume hakufanya hivi vitu wala masahaba hawakufanya. Kwa hiyo unasikia kwamba vile umeacha njia ya haki ukafuata njia isiyokuwa ya haki, ukafuata njia isiyokuwa ya haki. Sawa? Madhara yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Allah anasema nuwallihi ma tawalla, kule penye umeamua sasa wewe kufata, basi tutakuelekeza huko huko. Wewe umeshatolewa mawaidha sana, unaambiwa maulidi haifai, lakini bado tu hautaki kusikia. Mimi nafanya maulidi, khitma haifai, bado tu unang'ang'ana, hautaki kusikia. Mimi nitaifanya khitma. Nuwallihi matawalla. Allah anasema tutamwacha huko huko penye mitaka kwenda. Sumita kwenda kwenye maulidi, Allah anakuacha huko huko. Sumita kwenda kwenye khitma, Allah anakuacha huko huko. Sumiamua kumkhalifu mtume na masahaba zake, basi Allah anakuacha huko huko. Matokeo yake nini sasa? Wanuslihi jahannama. Matokeo yake tutakuja kumtupa ndani ya moto wa jahannama, kwa sababu amekhalifu yale ambayo aliyoletewa na waliotutangulia. Wasaat masira, na bila shaka jahannama hiyo itakuwa ni mafikio yaliyokuwa mabaya, yaliyokuwa mabaya. Suala linakuja hivi, hii aya unapoisikia, hakuna nani ambaye anaweza akapinga kwamba sio masahaba ambao wanakusudia hapa. Iliteremka, masahaba wapo hai, masahaba wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wa kwanza ambao wanakusudiwa katika hii aya ni masahaba wa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Hiyo iko katika Suratul Nisaa aya ya 117. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana, tujiweke mbali na mambo ya kuzua, tujiweke mbali na kufanya kitu ambacho hakikufanyika hata wakati wa masahaba, kitu ambacho hakikufanyikaga kipindi hicho cha masahaba, we leo unakuja kukifanya eti kwamba ni dini. Wewe una imani gani ya kuwashinda masahaba mpaka uje ukreye, mpaka uje ugundue vitu ambavyo havikujulikana hicho kipindi? Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza kutuonesha kwamba sisi ni lazima tuwafate hawa masahaba. Ni lazima. Ni lazima tuwafate masahaba. Tunaenda aya ya pili katika Suratul Baqara aya 137. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu, ikiwa wataamini au watakaokuja baada yenu, Ikiwa kwamba wataamini wakawa waaminifu wa kweli, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa yale mlioyaamini nyinyi. Wanani wako wanaambiwa nyinyi wanani? Haya iliteremka wakati wa Mtume. Ikiwa wataamini kama yale mlioyaamini nyinyi, wanani? Nyinyi wanani?
Masahaba.
Masahaba. Bimaana ikiwa sisi tutaamini kama jinsi masahaba walivyoamini, sawa, tukafanya kama yale waliyofanya masahaba, faqad ihtadau, hao wamekwisha ongoka, hao wamekwisha ongoka. Tukiamini kama walivyoamini masahaba, basi tutakuwa tumeongoka. Contraire yake, contraire inakuwaje? Kama hatukuamini mfano wa masahaba, tutakuwa tumepotea. Hili liko wazi, hili liko wazi. Sawa. Ndio maana napenda kutoa mifano ya maulidi kwa sababu ni vitu vipo sana katika jamii, vimizaga sana. Leo sisi tunaifanya maulidi ambayo hata masahaba wakufanya. Sisi na masahaba wanani wameongoka na wanani watakuwa wameenda pabaya? Waislamu.
Masahaba wameongoka, sisi tumepotea.
Sisi tutakuwa tumeenda pabaya kwa sababu tumefanya yale ambayo hawakufanya. Na Allah ametuambia ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Kisha akaendelea kusema wa in tawallaw, wakikengeuka, wakenda kinyume. Sasa tukienda kinyume, sawa, tukienda kinyume na yale ambayo maswahaba walikuwa wanafanya, fa innama hum fi shiqaq, fa innama hum fi shiqaq, kwa hakika watakuwa wako katika uovu, kwa hakika watakuwa wako katika uovu. Bimaana kama hatujafuata yale ambayo masahaba walifanya, maana yake tutakuwa tuko wapi?
Katika uovu.
Tutakuwa tuko katika uovu bila shaka. Atakujia mtu leo anakuambia mimi siwakubali masahaba. Mtu anakuambia wazi, mimi siwakubali masahaba. Sawa? Sio mimi ninajibu. Sawa na hii aya, mtu huyo unamuweka wapi? Grupe ni mbili, ima kuongoka ima kupotea. Mtu huyo unamuweka wapi?
Ameshapotea.
Ameshapotea. Kwa nini kapotea? Twende kitu ambacho tuko tunaelewa, tuko tunasema. Kwa nini kapotea?
Kuwafuata masahaba.
Kwa sababu amekwenda kinyume. Allah akasema wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, ikiwa watakwenda kinyume na yale masahaba wamekwenda kwayo, fa innama hum fi shiqaq, hakika watakuwa wako katika uovu. Sawa? Ndio maana tumeanza mwanzo wakati tunaanza darasa letu, hakuna kufaulu kokote ikiwa kwamba tutakwenda kinyume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaendelea kusema, wakikhalifu sasa, wakienda kinyume nao, wamefanya mambo ambayo hata masahaba hawakuyafanya, wakabuni, wakakreate dini yao, fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, Allah atakutosheleza nao, na Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi zaidi. Bimaana mkikhalifu mkaenda kinyume na mafunzo, eleweni ya kwamba Allah yupo, atapambana nanyi, hamtomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mahma kana al-amr, vyovyote itakavyokuwa, hatuwezi tukafaulu maadama bado hatujarejea katika ufahamu wa masahaba. Maadamu bado hatujarejea, hatuwezi tukafaulu. Sheikh Al-Albani rahimahullah ni mmoja katika wanazuoni wa zama zetu hizi, amekwisha fariki, mwanachuoni mkubwa katika masala ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliandika kitabu kidogo, kitabu chake akakiita Kaifa yajibu alaina an nufassira alquran, Kaifa yajibu alaina an nufassira alquran, vipi inatulazimu sisi kuifasiri Qur'an.
Hiki kitabu chote kizima nilipokisoma alikuwa anazungumzia kwamba vile hatuwezi tukaifasiri Qur'ani bila kupitia fahamu ya masahaba. Bila kupitia fahamu ya masahaba. Kwa nini? Kwa sababu hawa masahaba ndio wamesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Baqara ile aya ya siyamu,
أيها الذين آمنوا
la huku mwisho, uhilla lakum
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم
هن لباس لكم
وأنتم لباس لهن علم أنكم
وعفى
عفا عنكم سيئاتكم.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين.
Basi hapo ndipo nataka wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad, kuleni na mnywe hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr, mpaka utakapokubainikieni uzi mweupe kunako uzi mweusi kwa alfajiri. Sawa? Sahaba mmoja akachukua uzi mweupe na uzi mweusi akaweka chini ya mto, kisha akalala. Akishtuka hivi akitizama, sipako giza, anaona haoni kitu, anaendelea anapiga. Sawa. Anarudi tena, akiamka tena akisema bado havijaonekana uzi mweupe na uzi mweusi bado havijaonekana, pako giza, anaendelea anapiga. Sawa. Mpaka alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume ndo akawa amemweka wazi na kumwambia kwamba vile pale anapokusudia ni alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo. Hii aya tumeifahamu kupitia nani? Sahaba. Si ndio hivyo? Kisha anakuja mtu anakuambia mimi simkubali sahaba hata mmoja. Huyo inabidi apelekwe kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili. Apelekwe kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili. Hauwezi ukaifahamu hii Qur'an bila kupitia ufahamu wa masahaba. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya mtume ameshafariki, Abu Bakar ameshafariki, kwenye utawala wa Umar. Umar amekaa kwenye kikao na wazee. Amekaa kwenye kikao na wazee, wako wanafanya kikao. Yesu ndio kiongozi. Siku moja akamchukua kijana wake, akaenda naye mpaka kwenye kikao, akaingia naye mle ndani ya kikao. Wale wazee walikuwa ni masahaba, wakagumka, kwa nini analeta mtoto ndani ya kikao? Kwani sisi hatuna watoto? Hatuwezi tukawaleta na sisi watoto zetu? Nadhani ni hivyo, hapa tufanye kikao pawemo wazee tu, alafu wengine mzee aje na mtoto wake mkikao. Wengine wazee wataonaje? Watafurahia kweli? Na tushasema ni kikao cha wazee. Itabidi watauliza huyu mtoto anafuata nini hapa? Kwani sisi hatuna watoto, si ndio hivyo? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposikia zile kritiki za wazee gisi wanaanza kunong'ona, wanaanza kujidoga, alisoma aya akasema, akaulizwa wale wazee, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha jaa nasrullahi wal fath. Enyi wazee wenye mko kwenye kikao, niambieni, hichi ni Kiarabu kiko wazi. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi.
Kiarabu kiko wazi. Umar akauliza wazee, kila mmoja mmoja anaambia alifahamu nini ndani ya hii aya. Hakuomba tafsiri. Juu ni Kiarabu, kila mtu anajua Kiarabu. Lakini aliuliza kila mmoja mmoja anaambie mlifahamu nini ndani ya hii aya? Idha jaa nasrullahi wal fath, mlifahamu nini? Wazee walitizamana na jibu likakuja kwamba hakuna. Umar akamgeukia yule kijana akamwambia, wewe idha jaa nasrullahi wal fath umefahamu nini wewe? Kwenye hii aya unafahamu nini? Yule kijana akamwambia, mimi nilipoisikia hii aya nilifahamu kwamba mtume kifo chake kinafika karibu. Kivipi? Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Allah, Allah ameshaleta nusra yake, wal fath, na ufunguzi, nchi zikawa ni za Kiislamu, panabaki nini? Misio ya mtume inabakia ni kitu gani? Misio ya mtume ni kufikisha Uislamu. Nusra ya Allah imeshakuja, Uislamu tayari umekwisha enea, panabaki nini? Na Muislamu panabaki nini? Panabaki aende akufe. Yule kijana akamwambia, niliposikia hii aya hakuna chenye nilifahamu isipokuwa nilifahamu kwamba mtume anaenda kufa sasa. Sawa. Tizama hii fahamu gisi ilivyokuja ya masahaba. Fahamu pana sana. Tizama gisi alivyofahamu. Na mimi na wewe kama hatujasoma kitabu cha tafsiri tuone masahabu walifasiri aje. Ukisoma idha jaa nasrullahi wal fath, juu unajua Kiarabu utakaa mbele za watu hapa. Tena hata nadhani hata tushaga visikia tu sana. Imamu anaweza kukaa hapa msikitini ukamsikia anasema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi. Sawa? Akaishia zake hivyo, nadhani ndivyo sio kwa na tafsiri. Lakini hakuingizi ndani ya kwambia hii aya inakusudia nini. Sawa? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Nimekukamilishieni Uislamu neema zangu juu yenu, nimeridhia Uislamu wewe ni dini yenu. Panabaki nini? Nimekukamilishieni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Kama dini imeshakamilika na misio ya mtume alikuwa anakuja kukufundisha dini, panabaki nini? Kwa mtume panabaki nini?
Ondoka.
Pambaki afe. Misio yake imeisha, panabaki afe. Sawa? Lakini hayo yote hauwezi ukayafahamu kwa akili yako wewe. Lazima urudie utizame maswahaba walitafsiri aje hii Qur'an. Hapo ndo utakuwa mwenye kuelewa. Hapo ndo utakuwa mwenye kuelewa. Ile ukienda na akili yako wewe, kuna mambo mengi sana ambayo hauwezi ukayaelewa, bali utayatafsiri kinyume kabisa. Utayatafsiri kinyume. Masahaba wanajua Kiarabu, ni mara ngapi walikuwa wanamuuliza Mtume Rasulullah, hii aya maana yake nini? Hii aya maana yake nini? Na ndio wanajua Kiarabu. Lakini Allah, Mtume anafika anawaambia maana yake hivi. Na wenyewe masahaba wanawafundisha wanafunzi zao. Wale wanafunzi wanafundisha wengine wanafunzi. Inaendelea hivyo na hivyo. Mfano. Hii aya idha jaa nasrullahi wal fath. Tumesema kwamba vile sahaba Ibn Umar amefahamu kwamba maana yake ni kifo cha Mtume. Kwa mfano ulikuwaga hujawahi kuisikia hiyo tafsiri, leo umeisikia. Kesho unaenda kufundisha ukaimfundisha mtu. Ule mtu naye pia akaenda akaimfundisha mwingine. Sababu ya hii tafsiri kwenda inasambaa bila shaka ni hao nyoko hapa kwenye darsa. Si ndio hivyo? Kisha anakuja mtu anakwambia wale wenye walikuwa kwenye lile darsa wote ni waongo. Maana yake nini? Ni kutafuta sisteme ya kufanya nini? Ya kupinga yale niliyoyazungumza. Si ndio hivyo? Kumbe unapokuja kusema masahaba mimi siwakubali walikuwa ni waongo, hii ni moja katika njia za kutaka kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yeyote ambaye atakayefaulu hilo jambo. Hakuna atakayefaulu. Sawa, tunaendelea. Kwa hiyo kuwafata masahaba ndiyo njia ya kipekee. Ni lazima tuwafate masahaba.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu. Hadha sabili, hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah, ambayo ninawaita watu kwa Allah kupitia hii njia yangu. Ana wa manittaba'ani, mimi ninapitia njia hii, wa manittaba'ani, na yule mwenye kunifuata. Mimi na wewe mtu gani? Mimi na wewe na masahaba, nani wa kwanza ambaye alianza kumfuata mtume?
Sahaba.
Tunakubaliana kwamba ni masahaba. Kwa hiyo bila shaka kwenda huku wala huku, sisi yote tunakubaliana kwamba hii aya watu wa kwanza wanaanza kuingia ni masahaba, au sio hivyo? Kuna mwenye kuna shaka na hilo? Mimi na wanaonifuata, na tunakubaliana mimi na wewe kwamba watu wa kwanza kumfuata mtume ni masahaba. Kwa hiyo tunakubaliana 100% kwamba hii aya watu wa kwanza ambao wanaanza kuingia ndani ya hii aya ni masahaba. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, na utakasifu ni wa kwake Allah na mimi sipo katika washirikina. Kwa hiyo hii aya pia bado inatuonyesha kwamba vile kuna ulazima wa kuwafuata masahaba. Ikiwa masahaba walimfuata mtume na wakatembelea ile njia, kwa nini mimi na wewe tuwakhalifu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyo sahihi, siku moja alikata mstari chini kwenye ardhi, mstari ulionyooka, akakata mstari chini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa? Alipokata ule mstari, pembeni akaweka tumistari tungine tudogo tudogo twingi. Sawa? Kisha akaambia maswahaba zake kuonesha ule mstari ulionyooka, hii ndo njia yangu, hii ndo njia yangu ambayo mnapaswa kuifuata, ndo njia iliyonyooka ambayo mnapaswa kuifuata. Wala tatabi'u subula, wala msifati tunjia twa pembeni pembeni mkaja kupotea. Na vile vile ndivyo tunavyosema, njia iliyonyooka ni njia ya kumfuata mtume na masahaba zake. Ama tunjia twa pembeni pembeni sasa ni tule tunjia tunakuja leo na sketi masahaba wameritadi baada ya mtume, masahaba wamebuni hadithi zingine za uongo, masahaba mimi siwaamini. Utu tunjia tote achana nato, tunakupeleka pabaya. Njia ya kipekee ni njia iliyonyooka ambayo ni ya mtume na masahaba zake. Hapo ndio utakuwa umefaulu. Na kama hutaki kufaulu basi kata. Nenda mauku. Ukimsikia mtu anakuambia masahaba wakati wa baada ya mtume walipiganaga, tumfuate nani? Kwa hiyo wote tuachane nao. Lakini ukweli wenye huyu jamaa anasema tutamfuata nani? Huyu nani alikuwa kwenye haki? Wote mimi naachana nao. Ujue kwamba vile umeshafata subulu shaitani. Umefuata njia za kishaitani na kuwa ni sababu ya kupotea. Asikudanganyi mtu yoyote, asije mtu akacheza na akili yako kuhusikana na masahaba. Masahaba walifanya juhudi mpaka hii dini tufikie leo. Leo kama mimi na wewe tunasali, hii elimu au hii ibada imetufikia pia kwa juhudi za masahaba. Hilo hakuna mwanalipinga, kwa sababu mimi na wewe hatukumuona mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja kapanda kwenye mimbar. Kapanda kwenye mimbar, mimbar yake ilikuwa na daraja tatu hivi, moja, mbili, tatu. Akapanda mpaka pa kuia tatu. Yuko juu, kila mtu anamuona. Akasalisha. Akafunga sala, akaenda kwenye rukuu, akatoka kwenye rukuu. Saa kutaka kwenda kwenye sijida, akateremka kinyume nyume mpaka saa alifika hapa chini kwenye ardhi. Ashatoka kwenye daraja, akaenda chini kwenye sijida, akamaliza, anaenda raka ya pili, akapanda tena hapa juu.
Akafanya vile vile kama raka ya kwanza. Yuko anawasalisha watu gani? Masahaba, sio mimi na wewe. Alipomaliza kuwasalisha, aliwaambia masahaba hivi, hao mtume ametamka neno hili, sallu kama raaitumuni usalli, kama gisi mliniona niko nawasalisha hapa juu, basi na nyinyi salini hivyo hivyo. Suala linakuja, salini kama jinsi mlivyoniona ninasali. Haya maneno alikuwa ananiambia mimi na wewe. Na
Masahaba.
najua anaweza akaja shekhe hapa akakwambia eti mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona ninasali. Tana na mtu mwingine ashapigika zake na stress zake huko nyumbani, anakuuliza shehe, wewe ulimuona mtume kisi anasali? Kwa hiyo maneno mtume alikuwa anawaambia wanani?
Masahaba.
Masahaba. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ambaye atakayenisemea uongo mimi kwa kusudi, basi ataingia ndani ya moto. Sawa. Mtume aliwafundisha maswahaba jinsi ya kusali. Wale maswahaba wakenda kufundisha kinyume na wenye mtume alifundisha, watakuwa walipatia, watakuwa wamekosea. Watakuwa wamekosea eh? Na kama watakuwa wamekosea, watakuwa wamemsemea uongo, watakuwa hawajamsemea uongo. Watakuwa wamemsemea uongo. Na mtume anasema ambaye atakayemsemea uongo anaenda wapi? Kwa hiyo maswahaba watakuwa ni wa motoni. Jibu linakuja. Jibu linakuja.
Naam.
Naam?
Wataenda.
Ndio nauliza maswahaba kwa hiyo wataenda motoni
Uongo wakimsemea uongo.
wakimsemea uongo. Sawa?
Naam.
Hivi akili yako inakubali kwamba maswahaba wanaweza wakamsemea mtume uongo?
La.
Bimaana mtume aliwafundisha maswahaba jinsi ya kusali. Sawa? Maswahaba na wenyewe waliwafundisha wanafunzi zao ambao ni matabiina. Jua ni matabiina wa kumuona mtume. Sawa? Na wale matabiina wakawafundisha wanafunzi zao. Hivyo hivyo walimu wakawafundisha wanafunzi, wanafunzi wakawafundisha wanafunzi zao, wanafunzi wakawafundisha wanafunzi zao mpaka kufika hii leo. Sawa? Watu wanaenda wanasoma. Kama gisi wewe leo unaweza ukasoma gisi ya kusali, na wewe utamfundisha mwingine, na huyo mwingine atamfundisha mwingine. Hivyo ndivyo dini ya Allah inavyokwenda inalindwa. Sasa mtu anapokuja anasema maswahaba wote ni waongo, mimi siwakubali. Maana ibada zote zetu tunafanya, si ndio maana yake hiyo? Zote ni za uongo. Si ndio hivyo? Sasa mtu unajiuliza swali, huyo mwenye anasema maswahaba wote ni waongo, mimi siwakubali, anasali hasali? Anasali. Hiyo sala ameipata, alifundishwa na Jibrili mbinguni. Juu hakuwaga wakati wa mtume, hakumuonaga mtume. Hilo alipingiki, sote tunakubali hakumuonaga mtume, si ndio hivyo?
Naam.
Jibrili ndo alikuja kumfundisha nayo.
La.
Kwa hiyo kwa anasali vitu gani sasa? Anasali wenye ametoa wapi? Atakwambia amefundishwa na mwalimu, si ndio hivyo? Huyo mwalimu wake alivisoma wapi? Alivisoma naye kwa masomo kwa mwalimu, na huyo mwalimu wake alivisoma wapi? Utakutana tu unafika wapi?
Kama sahaba.
Kwa maswahaba. Taka usitaki, utakutana tu umefika kwa maswahaba. Ndio maana ukimsikia mtu yoyote ambaye anayekuja anawasema maswahaba vibaya, mimi nakushauri tu mumkamate, mumpeleke katika hospitali ya wagonjwa wa akili, wamtizame vizuri. Njoo anakuwa anazungumza vitu ambavyo hata akili, yani hapa hata hatuko tunaenda kwanza kidalili, akili tu yenyewe pekee kwanza iko inavikataa. Acha kwanza dalili aya wala hadithi, akili yenyewe pekee tu kwanza unasikia tu kabla ni vitu haviwezekani. Uje useme masahaba wote ni waongo, alafu wewe uko unasala tujuli vitu wapi? Kipindi cha mtume palikuwepo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, si ndio hivyo? Wale Waislamu ni maswahaba, sawa? Hakuna kundi lingine, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sawa eh? Leo wewe unakuja unasema eti wale maswahaba wote mimi siwaamini, walikuwa ni waongo, ambao ndio walikuwa Waislamu wakati wa mtume, sawa? Mtume ameshakufa. Hawa wenye wamesema uamini, Si ndio wa mitume Uislamu sisi tunaujua. Kwa hiyo huyu Uislamu utakuwa ni wa ukweli au ni wa uongo? Wale maswahaba waamini wote ni waongo, na wenyewe ndio wamefundisha Uislamu ukatufikia. Huyu Uislamu ni wa ukweli ni wa uongo? Kwa nini uko Muislamu? Sio kama inaeleweka tuko tunaongea. Waislamu, yuko wazi tuko tunaongea. Ambaye haelewi yuko huru kuuliza. Sio mkanisa, mkanisa ndio tuulizage. Tuko huru, ambaye haelewi yuko huru kuuliza katika sije yenye tuko tunaongelea. Sawa. Ikiwa maswahaba wote ni waongo na wenyewe ndio walikuja kutufundisha Uislamu, hivi mtu ambaye tunamjua kwamba ni Mungu akaja kutuambia kitu, tutamkubali kweli? Hatutokubali, jani tutajua ni uongo mtupu. Maswahaba wote ni waongo. Huyo mwenye anasema hivyo unamuuliza uko dini gani? Mimi ni Muislamu. Huyo Uislamu umekufikiaje? Si Allah ndo ameleta Uislamu. Sawa, Allah ndo ameleta Uislamu, umekufikia aje? Umesikia wewe Allah mbinguni anakwambia anakuwa Muislamu? Ha? Alimpatia mtume wake. Sawa. Wewe mtume mlionanaga naye? Jibu atakwambia?
Hapana.
Atafika na kwambia mtume alifanya? Mtume alifanya nini? Aliwafundisha maswahaba. Na ushasema ni waongo. Kwa hiyo vitu vingine akili pia inakataa. Bila hata dalili. Bila hata dalili, bila kungoja aya kujivunja wala hadisi wala nini, akili tu yenye pekee inakataa. Wajua mwambie kitu kimoja. Watu wa bid'a, watu wa makundi potofu potofu, anaweza akakuja kukudebatre, anakuja na aya, wewe usitatariki. Kama uko na elimu usitatariki, msikilize tu, msikilize vizuri, azungumze aya, atoe, alete maelezo ya ile aya bila hata kumpa dalili. Kupitia yale yale maelezo yake utamkamata tu, atake astaki. Kupitia yale maelezo yake utamkamata tu, atake astaki. We kuwa makini tu juu, kwa sababu ni watu ambao wanaletaga ujanja. Tena ukichunguza wanakuaga na viswahili virefu sana. Akijua sasa Kifaransa basi ataingiza na Vifaransa vingi vingi. Malengo yake ni nini? Akupoteze tu. Ataongea vitu vingi. Atagusa hiki, sijui sahaba alifanya hivi, sijui baada yake masahaba walikuwa hivi. Atachanga vitu vingi ili akukomplicate. Akisha kukomplicate utakosa uanzie cha wapi, uanzie cha wapi. Wewe asikusumbui. Kama kini msikilize. Msikilize kisha winda tu pointi moja ya muhimu. Akimaliza yale maneno yake yote achana nayo. Mpige tu katika ile ile pointi yake moja. Unaweza ukamkamata kiurahisi. Kama vile mfano tu gisi niko nawaambia. Wapo watu kabisa anakuja anakuambia maswahaba mimi siwaamini, wote hawakuwa wa kweli, mimi siwakubali, maswahaba walikuwa waongo. Sawa. Huyu anahitaji kweli kumpa aya eti Allah amesema wa humu sadiquna, masahaba ni wa kweli. Mtu Allah mwenyewe ameshasema wa humu sadiquna, ni wa kweli maswahaba. Yeye anakuja kuambia sio wa kweli, bi maana na Qur'ani haijui. Bi maana na Qur'ani haijui. Kumbe tuende naye kiakili tu, kama sio wa kweli, bi maana huyu Uislamu wenye tuko nao ni wa uongo. Hakuna haja ya kuwa Waislamu. Sasa sijui kwa nini uko Muislamu. Na kile kipindi cha Mtume ilikuwa ni Uislamu na ukafiri. Kumbe kwa zako tu kafiri tu. Au wewe mwambie tutangia leo sina na uko kafiri. Ah, mimi ni Muislamu, huyo Uislamu uliotoa wapi? Si Allah ndo ameuleta, aliuleta uliupataje? Kwa Mtume, Mtume umeonana naye, alifundisha masahaba. Wewe ushasema uamini. Afu unasema aje? Yaani akili inaenda nafanya nini? Inakataa. Ndio maana tuwe makini sana na yale ambayo tunayokwenda tunazungumza. Haya, tunaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammad ni mtume wa Allah. Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na mtume ni mimi na wewe.
La, masahaba.
Waislam, ni mimi na wewe.
Hapana. Masahaba.
Huyo anakuja kwambia masahaba mimi siwakubali, walladhina ma'ahu ni mimi na baba yako. Jibu litakuja hapana.
Hapana.
Ni watu gani sasa?
Masahaba.
Atataja tu masahaba. Maana hatutaja makafiri, hatutaja Mayahudi. Hawa inawezekana pamba makusudio ilikuwa ni wale makafiri. Vizuri, ilikuwa ni wale makafiri. Allah anasemaje? Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri. Ni watu gani ambao walikuwa pamoja na Mtume?
Sahaba.
Masahaba. Na watu ni Waislamu, ima Waislamu ima makafiri. Sawa. Ruhamau bainahum, masahaba ni wenye kuhurumiana baina yao wao kwa wao. Na hii ni sifa ambayo Waislamu inabidi tusifike kwayo.
Sio tunaweza ruhusa kuadhini.
Khair. Naam Waislamu. Kwa hiyo masahaba ni viumbe bora pasina kupingika. Masahaba ni lazima tuwafuate. Hili halipingiki. Hakuna ambaye anaweza akakhalifu hili jambo isipokuwa mtu ambaye yuko na matatizo fulani. Yuko na matatizo fulani. Na akiwa hana matatizo basi tunampa udhuru. Tunampa udhuru kwamba vile hajui, inahitaji aende akafundishwa, apelekwe shuleni. Sawa? Haya, tunaendelea katika dalili ambazo bado tungaliki tunazunguruka nazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliendelea kusema ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao. Masahaba walikuwa wanahurumiana wao kwa wao, na hivi ndivyo inavyotakikana Waislamu tuwe na huruma baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Waislamu tuhurumianeni. Leo Muislamu kwa Muislamu mwenzake hakuna huruma baina yao. Muislamu unakutana yuko na huruma mbele ya kafiri kuliko Muislamu mwenzake. Akiwa mbele ya Muislamu anakuwa mkali, yani kana kwamba ni adui yake. La, Muislamu mwenzako ni Muislamu mwenzako, inabidi muwe na huruma baina yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ashidau ala al-kufar, ni wakali sana mbele ya makafiri. Kisha akasema tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hawa ambao Allah yuko anawasifia, wale ambao wako pamoja na mtume ni watu gani? Masahaba. Utawaona ni wengi wenye kufanya ibada, kurukuu, kusujudu. Haya yote wanayafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya kwa ajili ya Allah. Haya maneno nani anayasema? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasifu kwamba wanafanya kitu kwa ajili yake yeye Allah. Sawa? Hivi tukiulizana hapa, tumesali sisi wote magharibi. Sawa? Nani mwenye anaweza akasema, anaweza akasimama akasema akatuhakikishia huyu magharibi ameisali kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya krizi, sio kwa ajili ya stress, sio kwa ajili ya matatizo, amesali kwa ajili ya Allah. Nani anaweza akatuhakikishia? Yupo miongoni mwetu? Yupo? Hapana, si ndio hivyo? Si nimekaa hapa niko natoa mawaidha. Sawa. Pako mtu mwenye anaweza akasimama akahakikisha mia kwa mia akasema huyu yuko anatutolea mawaidha kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya watu wala sio kwa ajili ya kujionesha. Kuna mwenye anaweza akafanya hilo jambo? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya moyoni, hakuna anayeyajua isipokuwa Allah na wewe mwenye uko unayatenda hayo mambo. Sawa? Hawa masahaba wamefanya ibada Allah mwenyewe ndo anatuambia yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya hayo kwa kutaka ujira wake Allah, wanayafanya kwa ajili ya Allah. Kisha anakuja mtu anakuambia eti mimi siwaamini maswahaba. Allah ameshawatakasa, wewe unakuja kuwachafua. Unasikia kweli hizo akili ziko sawa kweli? Waislamu, unasikia kama akili ziko sawa kweli kabisa? Allah anamtakasa mtu alafu anakuja kumchafua. Haikubaliki. Akaendelea kusema simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama yao katika nyuso zao utawaona wakiwa na alama za kusujudu, kuonesha kwamba vile ni wengi wa kufanya ibada. Sio hayo tu, Allah iko na wasifia watu gani hapa? Masahaba. Haikuwa anatusifia mimi na wewe. Hizi sifa zote zinahusu masahaba. Allah akaendelea kusema dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injil, na hizo ndizo sifa zao zilizotajwa, ndiyo mifano yao iliyotajwa ndani ya Taurati na ndani ya Injili. Watu gani hao waliotajwa ndani ya Taurati na ndani ya Injili? Kisha anakuja mtu anakuambia masahaba achana nao, sisi hatuwafuati. Sifa zao ziko aje? Allah anasema kazar'in, ni mfano wa mmea, mti. Akhraja shat'a, huyu mmea huyu unaanza kutoa miti yake taratibu. Faazarahu fastaghladha, ukakoma vizuri na ukapanuka ukawa mnene. Fastawa ala suqi, baada ya kupanuka na kukua ukakua sawasawa, ukasimama kwenye suqi nini ile tije, Kiswahili ya kiji tunafahamu sote maana ya tije. Mti huyu majani yako juu, hiki kimti sasa chenye yale majani yanasimamiaga yeko sawa, ikasimama eko juu yake. Yujibu zurra, yule mkulima sasa mwenye shamba lake akitizama miti yake anafanya nini? Anafurahi kuona mazao yanakuja vizuri, sawa. Liyaghidha bihimul kuffar, ili ikuje kuwa ni nzito kwa makafiri. Yani zile sifa za masahaba zinavyosifika kwa kufanya kwao ibada, jinsi Allah alivyowaridhia. Allah anapiga mfano wa mmea wao, matendo yao pia ni yenye kuwaridhisha, lakini makafiri wanafanya nini? Wanachukia. Ndio maana tunasema kwamba kila mwenye kuwachukia masahaba tuna mashaka na yeye. Kwa sababu gani? Sifa ya kuwachukia masahaba ni sifa ya watu gani? Liyaghidha bihimul kuffar. Sasa mtu anakuja anajiita ni Muislamu bado uko anawachukia masahaba. Mfano Shia. Shia anakuambia eti masahaba wote wameritadi baada ya mtume isipokuwa watu watatu. Huyo utamweka wapi? Tukifuata hii aya tutamweka wapi?
Makufiri.
Muislamu mbona tuseme majibu, utamweka wapi? Sio mimi niko nasema, tufuate hii aya utamweka wapi? Allah amewasifu alafu yeye anakuja anakuambia wote wameritadi. Wewe utamweka wapi?
Katika makafiri.
Liyaghidha bihimul kuffar. Sawa. Tunaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala bado angalikia na wasifu maswahaba aliposema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar, wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina. Muhajirina ni masahaba wametoka Maka wakaja Madina wakihama. Wal ansar ni wale masahaba walikutaniwa pale Madina wakawapokea masahaba walikuja kutoka Maka. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watakaowafuata kwa wema. Watakaowafuata wanani?
Masahaba.
Tunaenda vizuri. Watakaowafuata wanani?
Masahaba.
Sikiliza sasa. Allah anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah amewaridhia na wao wakaridhika na vile venye Allah amewaridhia. Watakaowafuata masahaba na wenyewe pia wanapata ofa ya kuridhiwa na Allah, si ndio hivyo? Hayo mukhalifu sahaba unasema wote wameritadi. Radhi za Allah uko nazo hauna nazo?
Hauna nazo.
Kama hauna nazo unasikia unaenda wapi?
Naam.
Ndio maana nimesema kwamba vile wenye kuwachafua masahaba na Qur'ani hawaifahamu. Na Qur'ani hawaifahamu.
Kisha akasema waradu anhu, na wao pia wakaridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri, Allah akawaandalia, wa a'adda lahum, akawaandalia jannatin tajri tahtaha al-anhar, aliwaandalia pepo ambayo chini ya hizo pepo panapita yeko mito, khalidina fiha abada, watakaa ndani ya hizo pepo milele na milele. Watu gani wa kwanza? Masahaba ambao tumesema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, masahaba. Kisha wengine walladhina tabauhum biihsan, wale ambao waliwafuata masahaba. Allah aliwaridhia pia. Allah amewaandalia kitu gani?
Jannat.
Amewaandalia pepo. Haya, wewe sasa mwenye unawachafua masahaba, kitu gani kinakusubiri? Pepo imeandaliwa wale wenye kuwafuata masahaba, na tunafahamu siku ya kiyama ni vitu viwili, ni moto na pepo. Pepo imeandaliwa wale watakaowafuata masahaba. Wale wenye wafuati masahaba,
Moto.
sio mimi kwa toa hukumu, mimi naendelea. Allah akasema dhalika alfawzul azim, na huko ndo kufaulu kuliko kwa kukubwa. Kuipata pepo ya Allah, kupata ridhaa za Allah ndiko kufaulu kuliko kwa kukubwa. Kama haujafaulu, bimaana wewe ukaenda kinyume na masahaba, bimaana umepata hasara iliyokuwa kubwa. Sawa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul Fath pale, laqad radiyallahu 'anil mu'minina, mpaka kuendelea mpaka pale aliposema Allah aliposema fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina, Allah akashusha utulivu wake kwa mtume wake na kwa waumini. Waumini gani walikuwa zama zile za mtume? Masahaba. Wa alzamahum kalimata taqwa, na wakalazimiana na kalima ya uchamungu ambayo ni kalimatu la ilaha illa Allah. Wakanu ahaqqa biha wa ahla wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Allah ameshusha utulivu kwa mtume wake na masahaba zake. Mtume alikuwa pamoja na masahaba. Leo anakuja mtu anakuambia wamekufuru, wameritadi masahaba. Hivi kweli Allah ameshusha utulivu kwa makafiri?
La.
Waislamu, Allah ameshusha utulivu kwa makafiri? Bila shaka haiji hata kidogo. Dalili zipo nyingi sana, aya zimejaa nyingi sana sana za kuhusu kuwatakasa masahaba, na hadithi zipo nyingi. Labda tuchukue kama hadithi mbili tatu tumalize ili tuache mlango wa masuala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: khairun nasi qarni, watu bora ni watu wa zama zangu hizi. Watu gani walikuwa zama zake?
Masahaba.
Alafu anakuja mtu anakuambia masahaba sio bora. Haya maneno manake ni nani anaweza kanitafsiria nayo? Mtume anasema watu bora ni hizi zama zangu, ambao zama zake ilikuwa na watu gani? Kisha leo anakuja mtu anakuambia masahaba sio bora. Nani anaweza kanitafsiria haya maneno?
Leo na magonjwa.
Anataka tafsiri, explication ya maneno. Au tunaelewa nini mwa maneno? Waislamu, hakuna cha tunaelewa. Mnisikie vizuri. Mtume anasema hivi, watu bora ni hii zama yangu mimi. Na watu wa zama zake ilikuwa ni nani?
Masahaba.
Masahaba. Mtume amesema, bimaana kwa ufupi, mtume amesema kwamba vile masahaba ndio bora. Sawa? Kisha anakuja mtu mwingine anasema hivi, masahaba sio bora. Maana yake
Manake
Kiswahili kingine.
Ampinga.
anampinga.
Sawa, kwako kingine chenye nataka.
Macho mtume ni Mungu.
Mtume ni Mungu. Mtume anasema ni bora, wewe unasema sio bora. Maana yake mtume ni Mungu. Si ndio maana yake? Kuna ukafiri kushinda huyo. Kuna ukafiri kushinda huyo. Mtume anasema hawa ni bora, wewe unasema sio bora. Kuna ukafiri kushinda huyo. Hawa watu wanajua ukafiri ni mpaka mtu tu aende mkanisa avae msalaba ndio ukafiri. La. Sio hivyo.
Njia za kumtoa mtu Muislamu ziko nyingi. Mtume anasema khairun nasi qarni, watu bora ni hizi zama zangu mimi, ambao ni maswahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne nyingine bora itakayofuatia ni ile ambayo itakayofuata hawa watu wangu mimi, ambao ndio matabiina, wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao watakaofuatia ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Sawa? Kisha akasema thumma yaji'u qaumun, kisha watakuja watu sasa. Watakuja watu tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, ushahidi wa mtu utakuwa unatangulia kiapo chake, na kiapo chake kitakuwa kinatangulia ushahidi wake. Maana yake nini? Yaani mtu atakuwa anaenda kutoa ushahidi kabla hajauliza. Umekaa tu mtu mnazungumza kitu nasikia tu mtu huyo yeye mwenyewe ameshajitoa, na mimi nilikuwa shahidi nimeyaona. Umeulizwa? Hao watu wapo hawapo? Wapo. Hizi zote ni zama ambazo inabidi tuikae nazo mbali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu. Anawaambia nani?
Masahaba.
Anawaambia nani? Masahaba. Fasayara ikhtilafan kathira, ataona mambo mengi sana yaliyokuwa ya tofauti. Sawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ambaye atakaishi miongoni mwenu muda mrefu ataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi sana. Kisha Mtume akasema fa'alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu. Anaambia wanani washikamana na mwenendo wake? Masahaba. Wa sunnati wa sunnatu khulafa'ir rashidina, na mshikamani pia na mwenendo wa masahaba ambao watakaokuwa baada yangu, yani baada ya mtume kufa wale wa viongozi watakaofuatia. Bimaana pia bado anatuhimiza tuwafate masahaba, lakini anakuja mtu maadhalika bado yuko anawatukana. Nimalizie na hadithi moja ya mwisho. Mtume anatuambia Mayahudi wako makundi 71, Manaswara wako makundi 73. Sawa? Tunafahamu pako Mayahudi na Manaswara na Waislamu ndio kundi ambazo zilikuwa zinapelekana wakati wa Mtume, sawa eh? Kisha umma wangu utagawanyika makundi 73. Bimaana Waislamu watagawanyika makundi 73. Haya makundi 73 yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi hili limoja. Kundi gani hilo Mtume? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa linafuata mambo yenye mimi ninafanya na masahaba zangu. Sawa? Hili neno tuleke mkichwa, kundi linafuata yale yenye mimi ninafanya na masahaba zangu. Anakuja mtu anakwambia, au unasikia kundi fulani linakwambia masahaba wote wameritaji baada ya Mtume. Hilo ni kundi la kufuata au la kuacha?
La kuacha.
Kwa nini?
Sababu ni kupinga.
Kwa nini? Kwa nini kundi la kuacha?
Lapinga masahaba.
Kwa sababu limeshawaweka masahaba pembeni. Linakuja kundi linakwambia masahaba wote mimi siwaaminihi. Hilo ni kundi la kufata. Kwa nini? Aishaweka masahaba pembeni. Kwa hiyo yoyote mwenye ukimsikia tu yuko anawaelimine masahaba, anawaweka pembeni masahaba, kaa naye pembeni huyo mtu. Anakuja kukupoteza, anakuja kuivuruga akili yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, acheni tuishie hapa. Hii mada ni pana, hatuwezi tukaimaliza, na hapa nimeenda juu juu. Dalili za kuhusikana kuwafata masahaba zimejaa ndani ya Qur'ani, ndani ya Sunna, hata kwenye akili. Tumeleta ndogo za akili, tumeleta ndogo ndani ya Qur'an na tumeleta ndogo katika Sunna. Kwa hiyo kazi kwako sasa. Mtume anasema hii ndio njia yangu, sifati tu njia tu pembeni. Ukija ukadanganywa danganywa eti maswahaba sio bora, maswahaba mimi siwaamini, ukafata tule tunjia, usisemagi kwamba ulikuwaga hujui. Tumekwisha fikisha. Allah shahidi. Nadhani nimeeleweka. Mimi nimemalizia hapo, labda tuache mlango wa masuala. Basi tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa.
Tunamwomba Allah tujalie tuwe katika watu wanaoifuata sunna kama inavyostahiki. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa wanaofuata masahaba inavyostahiki. Tunamwomba Allah aweke mapenzi ndani ya vifua vyetu, tuwapende masahaba kama inavyostahiki. Tunaomba Allah aweke chuki ndani ya vifua vyetu, tuwachukie wale wanaowachukia masahaba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.